Tuna ratiba ya kwenda Mbeya kwenye kampeni.
Sawa sawa. Hapo hapo na tuliona zile video ambapo wewe ulienda kumuonesha chifu kwamba chifu alikuwa ana nia ya dhati kabisa kukusaidia wewe na akasema kwamba anahitaji kupaona kwako, lakini video ambazo tumeziona sisi kwamba ulimpeleka kwako, lakini mahali hapo sio kwako. Mwanzo ulisema kwamba ulifanya interview kwa sababu ya kupata msaada kuonana na chifu, uliongopa na kweli ukaonana naye. Sasa ilikuwaje wewe ukamwongopea tena, hukumpeleka hapa, hukumleta hapa, ukampeleka kule? Yaani ilikuwaje tena mpaka ukamwongopea chifu?
Nilimuuliza mwandishi, bwana, je, ni huyu chifu akija nimpeleke kwenye ile nyumba ambayo nilitolea interview au nimlete kwangu? Mwandishi akaniambia hapana, ni vizuri chifu amesema afike pale ulipofanyia interview. Ndio kisa cha kufika pale chifu. Alinioji mwandishi yule. Maana kabla hatuja chifu hajafika, nilimuuliza bwana, nimpeleke kule kwenye ile nyumba niliyofanyia interview? Mwandishi akakataa.
Mwandishi ambaye unawasiliana naye ili kupata mawasiliano na chifu.
Mawasiliano ya chifu yeye akasema hapana. Nilimwambia hivi samani kwamba nimlete hapa kwangu au nimpeleke kule kwenye nyumba niliyotolea interview. Akasema chifu anataka afike kwenye ile nyumba niliyotolea interview.
Kwa hiyo jukumu la kwenda kule kumpeleka kule sio la kwako wewe uliwaza, ni la mwandishi.
Sio la kwangu mimi, la mwandishi ndio lililosababisha kwenda kule, sio la mwandishi, sio la kwangu. Mwandishi ndio alitoa kishawishi. Na nilimuuliza mwandishi, bwana, nivae ile nguo ambayo nilikuwa natolea interview? Akasema hapana, unaweza kuvaa nguo aina yoyote. Ndio nikavaa nguo nyingine tofauti na ile ambayo natolea interview.
Sawa. Na baada ya kufika pale tuliona ulimuonesha chifu mazingira. Baada ya kumuonesha chifu mazingira akasema kwamba wewe umemwongopea au kumpeleka kwake, na pale ulipompeleka ukumpeleka kwako, na pale ulipompeleka kulikuwa kuna mzee anaishi pale. Kwa hiyo yeye aliona kwamba mzee yule ambaye anaishi pale ambapo ndo kwake anahitaji msaada wa haraka zaidi kuliko wewe. Sasa nataka uniambie situation ilikuwa inaendelea pale, nini ambacho kiliendelea? Chifu alizungumza nini? Alimsaidia yule mzee au aliwasaidia wote wawili, au nini ambacho kiliendelea mpaka wewe kuja kuachana na chifu?
Yaani kwanza katika interview ya kwanza yule mzee alikuwepo, sio mara ya kwanza jana. Hata wale waandishi wa kwanza wa media wale waliotumwa na Baba Levo, yule mzee alikuwepo. Na niliongea na mzee mwenyewe alikiri kweli, kijana mimi namtembelea hapa nyumbani kwake kama mzee mwenzangu, tunaendelea shughuli za ndogo ndogo na hapa na pale, bila tunapeana mawazo. Na hiyo taarifa hiyo chifu anayo. Lakini sasa jana chifu baada ya kufika pale, kwa kweli kidogo nilikuwa mahojiano alikuwa yani mpaka nikasema chifu leo amekuja, ujaji wa chifu leo. Kwa kweli nilivibrate kwa kweli. Sisili. Kanihoji pale na mzee wangu alinikuta natengeneza choo hapa, choo ilikuwa shida. Tengeneza choo pale, katuhoji pale, baadaye akaja kumhoji yule mzee akamwita. Mzee akasema bwana, mzee akaulizwa akasema bwana mzee hapa ni kwa nani? Mzee akasema hapa kwangu. Hapa kwako huyu bwana amefika fikaje? Akasema huyu bwana huaga anakuja tu kumfanyia interview hapa na kuondoka. Chifu pale akanishika mimi uongo kwamba mbona ulisema hapa ndio unapoishi? Nikasema hapa sio kwangu. Mimi hapa naishi kama kutunza mazingira.
Ndio.
Nikisaidiana na huyu mzee. Chifu akasema sawa, sasa mimi natoa msaada na mimi napenda mtu awe mkweli. Mzee wangu njoo kae hapa. Mzee akaja akakaa pale. Baada ya kukaa pale mzee akaanza kumhoji, kamhoji vizuri na akaahidi, mzee, kutokana na maisha yako magumu unahitaji nini usaidiwe? Mzee akasema bwana, mimi nahitaji nisaidiwe nyumba. Usaidiwe kivipi? Akasema mimi nisaidiwe nyumba kwamba mtu atakaye nijengea nakata kipande cha uwanja nampa. Chifu akasema sawa. Baadaye chifu akasemaje, mimi sitaki kipande chako cha uwanja, nitakujengea mimi nyumba bila shida, na wewe mzee mshua nitakusaidia.
Japo kukuuliza unataka nini?
Aliniuliza unataka nini zaidi, nililenga kwenye biashara, nikasema hii biashara inahitaji mtaji mkubwa, gunia 100 au 50 kima cha chini. Umeelewa bwana? Cha msingi bwana, mimi ni kwenye mambo ya barabarani, bajaji iweze kunisaidia maisha. Ndio.
Na mpaka sasa hivi chifu amekusaidia au bado hajakusaidia?
Jana anavyoondoka akiwa ndani ya gari, nilisikia tu kauli kwamba mzee utapigiwa simu kesho. Ndio ambayo leo ndio maana nimekaa matumaini nasubiria hiyo simu itapigwa ya aina gani, ya msaada au sijajua ya nini. Lakini naomba hiyo simu kama ikipigwa hiyo ya msaada.
Sasa hebu kwanza ongea na Watanzania, ongea na Chief Goodlove anakusikia sasa hivi. Mwambie bwana, mimi ile interview nilikuwa nimefanya kwa ajili ya hivi, na nini lengo lako au nini ambacho unahitaji kutoka kwa chifu akusaidia. Anakusikia sasa hivi.
Chifu, huko uliko kama unanisikia. Mimi bwana nilifanya vile kwa sababu ya kutokana na hali ngumu ya maisha. Mwenyewe nadhani umeshuhudia. Umethibitisha mazingira yangu ninayoishi. Pale nilipokuwa nimedanganya, nimetoka, nimekuleta kwangu nyumbani kwangu kabisa. Mwenyewe umeona kama hivi chumba hakina lipo, hakina nini, kina kipo cheupe. Kwa hiyo yote inatafuta msaada kutoka kwako.
Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni hata Watanzania, kwa yoyote yule ambaye anapaswa na hii kitu inamuingia rohoni, msaada ni uko wazi tu. Namba zangu za simu naweza nikatoa. Naruhusiwa kutoa namba za simu?
Bado utazungumza namba za simu. Lakini kwenye yote hayo inaonekana Chifu Godlove bado jana hukumfurahisha, ni kitendo cha kumuongopea jana kama vile pia kumpendeza. Huenda msaada angeutoa jana ile ile, lakini baada ya wewe kumuongopea hakukupendeza, lakini mwishoni ukamleta kwako. Tuliona video ambayo umemleta hapa na akapaona na nini. Una nini cha kumwambia chifu?
Zidi cha kumwambia chifu mimi kwamba kwanza ni msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Kwanza ni msamaha. Nimemwomba msamaha, bwana nisamehe kwa uongo niliotumia. Ile yote hizo ni mbinu tu, lakini hapo ulipofika ndio nyumbani kwenyewe ninapoishi mimi, nipo panga. Sio kwangu nimenunua hapa, hapa ni mipanga. Ni tofauti na kwenu niko tolea interview. Ndio. Na ndio kaahidi kabisa bwana, sasa mimi nitakusaidia kwa sababu umeshanieleza ukweli, haina shida. Ila siwezi nikasema nikakusaidia leo wala kesho, na kutamka hilo swala. Yeye tu alivyoingia yeye, ila yeye msimamo wake ikawa kumsaidia yule mzee kwa sababu alishasema kwamba atamjengea nyumba. Ila na mimi atanisaidia. Sasa sijajua nitasaidiwa kitu gani. Lakini mimi idea yangu, ombi langu, anisaidie bajaji basi.
Ombi lako kwa chifu akusaidie,
Bajaji. Cha kwanza niliomba anisaidie makazi. Sasa nimeona makazi itakuwa ni tatizo, lakini bora akanitafutia kitu ambacho kuweza kupata riziki ndogo ndogo. Hayo makazi yatafuata. Kama yatakuwa moyo wa kunisaidia makazi, sawa, nitashukuru.
lakini unachoomba kwa sasa ni bajaji.
Nipate bajaji, yani nipate bajaji. Kwa sababu nikisema niombe makazi, najua nayo yana gharama kubwa, mara kiwanja, mara nini. Najua hayo mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini mimi niomba tu chombo cha kutafuta riziki shilingi 200 200.
Na ukipata hiyo bajaji utakuwa unaendesha mwenyewe au kuna mtu yote ambaye utamwajiri?
Mimi ni dereva mzoefu sana, na mimi hapa bajaji suka hapa ni mwenyekiti wa bajaji. Mimi ndio mwanzilishi wa bajaji hapa. Ila tu mfumo umeenda vibaya. Nilikuwa na bajaji ya tajiri moja ilikuwa mbovu inanisumbua. Kwa hiyo nikaamua kuachana nayo. Mpaka sasa hivi sina bajaji.
Na vijana wako ambao walikuposti siku ya kwanza na kuonesha kwa chifu wako wapi, labda tuzungumze nao.
Hawa hapa. Wapo hapa.
Pia tukio la mzee wetu hapa kutrendi kwenye mitandao ya kijamii akihusishwa kwamba yeye amefanana na babake chifu, wapo vijana ambao wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kumrekodi mzee na kumweka mtandaoni, na baada ya hapo mzee alipata interview na mpaka sasa hivi kufikia kutrendi na kukutana na chifu. Kati yenu nyinyi wawili nani ambaye alimrekodi mzee kwa mara ya kwanza?
Aliyemrekodi mzee kwa mara ya kwanza ni huyu, lakini wazo la kusema kwamba mzee kafana chifu nililitoa mimi, tukaliunga mkono wote, mimi na huyu jamaa wangu hapa Mafio, tukaliunga mkono bwana, kweli huyu mzee kafana nani na chifu.
Ndio.
Lakini chifu alichokuja kumind, yani kidogo naona hayuko sawa, ile kusema kwamba kweli ukiangalia hata interview ya kwanza tuliojua na chombo cha habari ile, kama kidogo na yenyewe ilikuwa kama kuna uchochezi fulani. Hakuna kauli ambayo sisi tuliongea tukasema kwamba huyu ni mzazi kabisa, ni ile kusisitiza kabisa hatujui hicho kitu, ila sisi tulisema amefanana naye. Hiyo kauli tuizingatie, tulisema huyu mzee kafanana chifu, lakini comment za watu wakawa wanasema ah, huyo ni babake, ni babake, ni babake.
Ndio.
Lakini kurekodi kabisa hilo tukio tulirekodi tukiwa na huyu.
Na kipindi una rekodi wewe ulikuwa umewaza nini mpaka unakuja kuitupia kwenye mitandao ya kijamii?
Kipindi na rekodi ile, ni lengo kubwa ni kupata msaada kwa chifu, kwa sababu mzee kafanana naye, na mimi nilivyomrekodi nikatafuta picha ya chifu nikaedit na mzee alikuwa amekaa, nilivyoiposti jambo likaenda. Nimefanana naye, mfanana naye, comment za watu zikawa nyingi. Babake kweli, babake kweli, babake kweli, babake kweli.
Uliposti kupitia mtandao gani wa kijamii? Instagram ya nani?
Instagram ya kwangu natumia Mafioso Comedy. Ndio ni post kupitia account hiyo hapo.
Baada hapo ndo watu wakaanza kutoa comment, maoni yao kwamba amefanana kweli na chifu, na nini ambacho kiliendelea sasa baada hapo?
Kilichoendelea hapo, waandishi wa habari kutaka kufanya interview, simu zilikuwa ni nyingi sana. Sisi tukapokea simu ya baba nani, ya Baba Levo, ya watangazaji wake wale Seven Media wale. Ndio kwanza kumfanyia interview mzee huyu hapa.
Labda kingine mwandishi, mpaka kumrekodi huyu mzee ilikuwa hivi mazingira anayoyaishi, sababu sometime alikuwa anakuja pale tunapofanyia kazi pale.
Ilikusibu nini?
Hivyo tunakuwa tunamuungia hivyo, unajua hatuwezi kuweka wazi, unakuwa unamdhalilisha mtu, lakini ni sisi ni watu ambao tunasaidiana.
Unamsaidia ni akiwa amekwama kwenye shida zake
Akiwa amekwama tunamsaidia kama mshua ni.
kama mshua.
Yaani wanafanya kazi kama ambayo anaifanya Chief Goodlove.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu kama mnavyotuona hivi atupe maisha marefu, tufanikiwe na sisi tuje tuwasaidie watu kama chifu anavyofanya. Na nahisi inawezekana mpaka tume waandishi wa habari nyinyi mnakuja kumuona huyu mzee, basi hili jambo tunaweza kunani kusaidia kama chifu anavyofanya.
Ndio.
Na sisi tulirekodi ile video huyu mzee asaidiwe, kwa sababu na kweli hakuna dunia nzima najua kama chifu anatoa msaada. Hakuna asiye, yani ni kweli hata sisi wenyewe tulivyomuona na sisi kuna kitu alitupa kitu lakini akikuwekwa wazi. Chochote kitu alitupa, unaona kweli da chifu anasaidia, na baadhi ya watu wanaanza kuuliza, wengine wanaanza kuongea chifu ana hela, lakini sisi ndo tunajua na tumeonana na chifu, chifu alitupa msaada. Kwa hiyo tulifanya ile video ili mzee asaidiwe. Yaani kabisa tulitengeneza ile video mzee huyu asaidiwe. Na kweli ile jambo likafanikiwa, chifu akaliona. Lakini sasa lingine linalokuja mbele ya watu nataka tuliweke wazi leo kwamba iko hivi. Kuna ule mzee ambaye yule ambaye aliojiwa na chifu.
Yule mzee ambaye alikuwepo jana kwenye ile nyumba yake.
Ehe. Watu wengi wanasema kwamba comment zinakuja na baadhi tunapoishi wanasema kwamba sisi tumemharibia mzee dili la kusaidiwa huyu. Yaani amesaidiwa yule mzee mwingine lakini ilibidi asaidiwe huyu. Lakini sisi hatuchukiwi yule mzee mwingine kusaidiwa. Yule mzee sisi hatuchukii tena, tumefurahi kweli mzee kusaidiwa yani kabisa. Sisi ndo tumefanya mpaka yule mzee asaidiwe na mpaka chifu akamuona yule mzee asaidiwe.
Asaidiwe.
Na sisi bado tunalia na kilio chetu kwamba chifu amsaidie huyu mzee, pamoja na yote kukosea, kudanganya, hivyo vitu vyote, hakuna binadamu asiyekosea. Kweli tulikosea, chifu tunaomba tusamee, tulikosea, tulirekodi ile video na naamini ilikuzalilisha kwa sababu hata jana mwenyewe alikuwa anaongea kwa uchungu, lakini ilimzalilisha, lakini tunaomba tusamee ili mzee asaidiwe. Na sisi tungekuwa tunajiweza kumuombea msaada kwa huyu mzee, sisi tungemuomba hata Mama Samia, bwana kuna mzee wetu. Ni kweli, kwani kuna wazee wangapi waga wanasaidiwa?
Wapo wengi.
Wapo wengi. Hata kuna mzee alishai kusaidiwaga, alikuwa anauza samaki kama nakumbuka, alisaidiwa. Kwa hiyo hata huyu naye alikuwa na haki ya kusaidiwa ili asaidiwe, tukaweka mbele ya jamii watu waone wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Mtanzania wote atakayeguswa amsaidie huyo mzee. Hata nyinyi waandishi mnaona makazi anayoishi sio mazuri sana. Na watu kufanana na nyewe, na huenda Mungu huyu mzee kufanana na chifu ndo msaada wake.
Ni kweli.
Kwa hiyo Watanzania wanaokuja wanaotutukana, maana wengi wamekuwa wanatutukana yani. Oh, hatuna akili sijui nini na nini, wanaanza kumlaumu mzee, lakini hivyo ishapangwa na Mungu.
Labda Watanzania wanaona kwamba kitendo cha nyinyi kumwelekeza mzee kwamba azungumze uongo kile ndio kimefanya mpaka chifu ajisikie vibaya kuto kumsaidia kwa haraka. Labda ndo anaona kwenye upande huo, maybe labda mlimwambia mzee kwamba mzee, hebu bado tumpeleke chifu mazingira haya. Labda ni nyinyi ambao mlihusika kumwambia mzee aende kwenye yale mazingira akamwongopee chifu kwamba pale ni kwake na mpaka sasa hajapata msaada haraka. Uone kwamba hilo ni tatizo na ni nyinyi ndio ambao mmesababisha.
Aliwezi kuwa tatizo juu kwa sababu gani? Leo tungemchukua huyu mzee tukaenda naye kwenye nyumba yenye bati la msauzi, nyumba kali, sidhani kama angepata msaada, na hata nyinyi waandishi wa habari sidhani kama mngekuja. Kwa jinsi mazingira anayoishi, yani tungetumia njia hiyo, lakini kwa haraka ile kutokana na ndio maana simuona chifu ameweza kumfikia kwa haraka. Ameweza kumfikia haraka kutokana na yale mazingira aliyoyaona. Ndio maana tuna akili, tusamee kwa mazingira tuliyoyafanya yale, tumedanganya. Lakini chifu anasaidia kweli watu. Na pointi ambayo inakuja chifu hata mwenyewe anakasirika kwamba nyie si nitaonekana kama mimi naigiza. Sisi kweli tuliigiza ili chifu awahi kufika kumsaidia huyu mzee. Yaani ile tunaomba tuliongee wa Tanzania. Sisi tuliigiza ili chifu aje kumsaidia nani huyu mzee. Tungekaa kwenye nyumba nzuri tuseme chifu tunaomba tusaidie mzee na shida, kiukweli ile isingewezekana, hata mtu angeona tunadanganya. Lakini kiuhalisia maisha ni haya huyu mzee.
Hapa ndo nyumbani kwake na sasa hivi chifu anawasikia. Hebu kwa pamoja nyinyi ambao nini ambacho mnamwambia chifu kwenye lugha moja? Kitu gani nyinyi wote ambacho mnamwambia chifu kwa sasa hivi?
Kwanza
Msamaha kwanza. Kwanza msamaha.